Naam, amani na utulivu iliyokuwa ikishuhudiwa katika eneo la Baringo Kusini imo hatarini, si kwa mtutu wa bunduki, ila safari hii ni kutokana na ubomozi unaodaiwa kufanywa na serikali. Wanafunzi wa shule ya msingi ya Laramoru iliyokuwa imeziunganisha jamii tatu hasimu katika eneo hilo wanalazimika kusomea chini ya miti. Ni baada ya shule hiyo kubomolewa na maafisa wa shirika la misitu nchini KFS, huku serikali ikitaja kwa ujenzi katika eneo la msitu. Wakazi wanaitambua kuwa tegemeo lao la pekee la kusitisha mapigano yaliyokuwa yakishuhudiwa katika eneo hilo.
Kwa nini shule ikabomolewa wakati wa Kenya, watoto wa Kenya wengine wanaendelea kusoma bila matatizo yoyote? So tukawa na maswali ambayo hayana majibu. Tukajiuliza, nani alibomoa shule? Na mbona serikali hawaongei kwamba ni nini itafanyika baada ya hii? Au walimu ambako wako hapa waendelee kufundisha ama wafanye namna gani? Wanafunzi pia hatujapata ripoti yote kwamba waende wapi ama wafanyiwe nini.
A lot of disturbance. Kuna wanyama wanapita kando, watu, so concentration is very low. Wanafunzi hawatakuwa wanazingatia yale ambayo yanaendelea. Pia watoto wale wa grade 3 ambao tulikuwa nao grade 2 bado na wako na maswali mengi. Psychologically they are tortured because they are finding that their class is not there, so they start questioning, mwalimu, darasa yetu nani alibomoa? Mbona tusijenge wengine? So tunajaribu kuwaambia itajengwa.
Naam, tukitoka Baringo Kusini.